Huzuni imetanda katika kijiji cha Naserian huko Kajiado Mashariki kufuatia taarifa za kifo cha afisa wa polisi aliyeuawa kwa kupigwa risasi akiwa kazini nchini Haiti. Familia ya Samuel Kaetuai imesema kifo chake ni pigo kubwa kwao kwani marehemu alikuwa tegemeo lao. Marehemu amewacha mjane na watoto wawili.
Katika kijiji cha Naserian, kaunti ya Kajiado, jamaa, ndugu na marafiki wanafika hapa kumfariji mzee Kaetuai Lesaru baada ya taarifa za kufariki kwa mwanawe aliyekuwa akitumikia kikosi cha polisi nchini Haiti. Taarifa za kifo cha Samuel Kaetuai mwenye umri wa miaka 28 zilifikishwa kijijini humo na maafisa wa polisi Jumatatu asubuhi na kuwaacha wanakijiji na huzuni tele.
Na kijana ambaye amekuwa Haiti kwa muda ya miezi 6, na tulipokea kama familia, kama eneo tumepokea hiyo ujumbe ya huzuni sana.
Familia yake inasema hadi sasa bado wanatafakari kuhusu yaliyomfika mpendwa wao ambaye ndiye pekee alikuwa ameajiriwa na alitegemewa na wote.
Nimesikia asubuhi yeye amefariki, nimekutana na mkaidi na ameua yeye, na kijana ni yangu.
Amekuwa busy, hakuwahi tena kupiga simu nyumbani, lakini tumekuwa tukiongea na yeye kwa message.
Kabla ya kuelekea Haiti, marehemu aliwahi kuhudumu katika kitengo cha kupiga doria mipakani katika kaunti za Mandera na Wajir tangu mwaka 2021 alipoajiriwa. Afisa huyo alikuwa ameanzisha ujenzi wa nyumba hii akipania kubadilisha maisha ya familia yake.
Na mimi naomba serikali aletwe hapa Kenya na mimi apate nafasi ya kuona sura yake, kuona ni yeye.
And he's the only person who has a payslip with us today. This whole family is a big family. And so we look to him as a very close person and a very big helper.
Serikali imetoa taarifa rasmi kuhusu kifo cha afisa huyo, ila haijaeleza mipango ya kusafirishwa kwa mwili wake hadi nyumbani kwa mazishi. Huku familia ya Samuel Kaetuai ikianza mipango ya mazishi, ombi lao kwa serikali ni ihakikishe kuwa imerejesha mwili ya afisa huyo wa polisi hadi kijijini Naserian kwa hafla ya mazishi. Robert Masai, runinga ya Citizen, Naserian, Kajiado Mashariki.